Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watukufu watazamaji wa Nadua Online TV, leo nataka nikufundishe dawa ama dua ambayo wewe una tatizo la kupata kazi, ama ukipata tu kazi, kazi yako unashangaa unafukuzwa au unaachishwa, au wewe mwenyewe tu unajikuta acha tu niache, mbona nahangaika mimi hivi, wao wananisema vibaya mara hivi. Yani ukosi dalili za yani ukosi visababu vya kusema mimi niache kazi. Ndugu yangu, huko na mikosi au vipo vifungo au ziko shari au vipo mambo uendapo unapotaka tu kukua kupata kazi nzuri, unataka kufanya hivi, vitatokea tu visababu, yani limradi tu wewe ufukuzwe. So sawa eh? Sasa utafanya nini? Sasa leo nataka nikufundishe. Kwanza, ikiwa wewe mwenyewe unaweza kusoma hii dua itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu utaisoma hata mara mbili, mara tatu, mara nne. Usiwe mvivu. Kama utakuwa unaenda kusomewa na mtu, basi at least kama utamwambia shekhe, naomba unisomee dua fulani, mimi nitaweka nia mimi mwenyewe. Jambo la kwanza, nenda katafute ubani wako mzuri, ubani Zukura na ubani Maka au ubani Kandari, sawa sawa tu. Au hata kupata ubani mmoja, kupata Maka, kupata Kandari, sawa. Chukua huo ubani wako wakati mzuri, tafuta wakati mzuri. Kwa mfano siku ya Jumatano unaweza kusoma saa 7 pale, au hizi siku ya Jumatatu au siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa. Kama utakuwa unaweza soma ile asubuhi kabisa, jua inapotaka kuchomoza pale, ni wakati mzuri. Au utasoma hata usiku kuanzia saa 5, saa 6, ni nzuri. Utasoma hii dua kwa nia yako. Endapo kama wewe sasa hauna kazi, unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akupe kazi. So sawa eh? Au umefukuzwa kazini kwa vijembe tu au vifitina vya watu, maneno ya hapa na pale ya uadui, ama umefanyiwa tu kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kujua, mara shanga tu watu wamekwambia bwana, kazi ya leo bwana, kazi basi. Utasoma aya 26 na aya 27 katika sura Al-Imran. So sawa eh? Ni sura zina siri nyingi sana hizi. Sura hizi aya sio sura, hizi aya mbili hizi, sura aya 26 na aya ya 27 katika sura Al-Imran. Hii aya ukisoma hata mara moja, Mwenyezi Mungu atakupa cheo. Ukisoma sijui mara ngapi, kila idadi ina jambo lake. Lakini hata na wewe naweza nikakushauri, fanya hata uradi wako kusoma hii aya 26 aya 27 katika sura Al-Imran. Utaona miujiza mingi sana, mambo yako yanakwenda vizuri na mambo yanakaa nani. Kwa mfano kama ukimaliza tu sala asubuhi unasoma na Al-Imran wala hata mara moja tu ya 26 na 27. Ukimaliza labda unataka kwenda kulala, umefanya uradi wako labda sura Yasini, umesoma hivi, umefanya vile, ukasoma na hii aya, utashangaa mambo mengi sana yanakwenda kufunguka. Sasa wewe ambayo unataka kurudi tena kazini ama hauna kazi kwa sasa hivi, umeshapata ubani wako, umeshaandaa pale, umepiga zako istighfari zako 100, la ilaha illallah mara 100, umemswalia Mtume mara 100, umesema ya Latifu mara 129, unasoma Al-Fatiha pale, unaweka nia kusema ya Rabbi, nasoma dua hii, mimi sina kazi, nimetoka chuoni huu mwaka wa pili, ama nahangaika kila nikipeleka vyeti vyangu sehemu fulani sipati, au mimi naweza kufanya kazi fulani, mbona kampuni fulani inachukua watu mara hivi, nikienda kwa hiyo nikiomba siitwi vile, si hivi. Basi wewe nia tia nia yako unavyotaka, sema unaambia wewe Mwenyezi Mungu unaweza, wewe Mwenyezi Mungu umeweza kufanya mengi, umefanya hivi, umefanya vile, unaweza kumwambia unaojua, hauna sema unaowataka wewe mwenyewe, lakini kwanza dua vizuri, umsifie Mwenyezi Mungu kwa ukarimu, kwa ukubwa wake, kwa sifa zake, kwa majina yake. Unaweza kusema Mwenyezi Mungu wewe ni Rahmani, naomba nirehemu. Mwenyezi Mungu wewe ni Al-Hayyu, upo hai, fanya hivi, fanya hivi. Yaani wewe mwenyewe unaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu mimi angalia nilikopo sijui niko wapi, wewe ndio umenitengeneza, umeniumba, umenitengeneza, nimekuwa leo viliko vizuri. Najua hili ninalokuomba ya Rabbi utanijibu. Najua Mwenyezi Mungu wewe lazima utanijibu, kwa sababu umetuambia sisi tukuombe utatujibu. Na mimi ya Rabbi nakuomba, nakuomba nini? Ndio unataja sasa mambo yako pale, umemsifia, umemtaja Mwenyezi Mungu vizuri. Sasa unamwambia mimi nataka kazi na vyeti vyangu, au naweza kufanya kazi fulani, mbona kama nifanye, au sheli fulani nahitaji watu, au na huku na kule, au biashara yangu mimi mbona haina wateja. Unaweza ukatunuiza hata biashara pale, unaweza ukanuiza hata watoto upate, ya Rabbi mjalie, mbona watoto wangu wako hivi, na mambo mengine ambayo yanafanana hayo. Kwa hiyo utasoma hii sura hizi aya mbili, 26 na 27 mara 70. Unasoma tu mara 70, ukishamaliza unaweka tena nia yako, ya Rabbi nimesoma dua hii na kuomba ujalie niliyekuomba, na mengine nisiyojua ya kheri naomba nifungulie, na ya shari nisiyojua naomba unitolee.
Unilinde, unifanyie takhfifi katika mambo yako ya Rabbi, unifanyie mambo ya nuru, unijalie mimi watu wanisikilize, napoenda kupeleka labda vyeti vyangu basi nipate. Au la, mimi nilifukuzwa kazini, kwa naweza kufanya kazi vizuri, najitahidi bidii zote ya Rabbi, mwenyewe nilikuwa naona sijajua mimi kosa langu au nilikuwa nalijua kosa langu hivi, basi Mwenyezi Mungu mimi naomba unisamee kwanza wewe na mambo mengine hivyo. Utanuiza, kisha unamaliza pale, utamswalia Mtume, utasoma hata maneno yako mwingine, unaweza kuongeza dua zako wewe mwenyewe unazozijua au sura zote unazozijua, lakini mzizi wake huyu hizi aya mbili uzisome mara 70, utaona maajabu mazuri. Na hii dua waga haichelewi ijaba yake. Yani hata ukiwa wapi, inawezekana uko nchi za watu, ya Rabbi mimi na bosi wangu amekuwa mkali, ya Rabbi mimi bosi wangu hanilipi kwa wakati na kati pesa anazo, au ya Rabbi mimi mbona watu na wadai hawanilipi, unamlilia hapo Mwenyezi Mungu. Ni dua nzuri unaweza ukaifanya na mambo yako yakaenda vizuri sana. Usikose vitabu Mwalimu Libuka, kama unahitaji kuvipata unaweza ukavipata nchi yoyote pale duniani, unaweza kupata kwa PDF. Lakini kwa wewe ambao uliko mbali na nani, upo karibu na Dar es Salaam ama upo Tanzania, unaweza kufika pale Mbagala za KM au ukawasiliana mimi mwenyewe ukavipata kwa njia hata kwa basi, kwa njia yoyote ile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivi sasa vinatolewa kwa ofa kubwa sana. 100,000 unapata vitabu 8 ambavyo vitabu vimeshiba elimu vyenye mambo mbalimbali. Vitabu 12 kwa 150,000. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kimoja kimoja unaweza kupata kwa 20,000 tu kutoka 30,000. Lakini kwa wale ambao wanatamani kujua faida na siri zilizokuwa katika kitabu cha Al-Badri, kitabu chake kipo tayari kama nilivyozungumzieni, kinaitwa Funguo ya Al-Badri. Kaisome Al-Badri, wazetu wa zamani walikuwa wanaitumiaje, mashehe wanaitumiaje, kitabu hichi kina siri gani, kina miujiza gani na mambo gani unaweza ukakitumia katika mambo yako mbalimbali. Lakini kuna vitabu vingine kama Uchawi wa Moto na Uchawi wa Pwani, hivi vitabu vyenyewe vinauzwa kwa peke yake. Nikwambie kwamba wewe mwenye matatizo, wewe unayesumbuliwa leo na kazi, usilie tu, mimi sipati kazi sijui na nini na nini. No, dunia ina watu wengi, kila mmoja atajua mwenyewe. Usidhanie hiyo GPS yako, mimi na GPS ya 7 sijui na ngapi sijui ya 4 ya nini na nini, ukajua ndio tayari wewe umeshapata kazi. Sifa hizo ulizokuwa nazo, kuna watu wanazo zaidi ya kwako, na kuna watu wanapata kazi hawana sifa hata zaidi hata kuliko ya kwako wewe. Lakini nini, wanaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahu Arrahman Arrahim, yeye ndiye Ar-Razzaq Al-Mu'min Al-Mu'min, yeye ndio mwenye kutoa riziki, mwenye kutoa imani kwa watu, mwenye kutengeneza kila kitu. Kwa hiyo tusimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yetu yatakwenda tukua mazuri. Mtokeni masomo mema, lakini insha Allah tujiandae kwa masomo yajayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.